Tunatumia zaidi ya milioni 600 kukodi hostel na malazi ya timu zetu. Kwa wajenzi, ukitumia force account milioni 600 inakusimamishia hostel nzuri sana kwa vijana. Niwaeleze wazi, Simba ina hekari 24 zilizopimwa na zina title na zilizozungusha. Hii sio Simba Day, ni sikukuu ya Simba, na tumeshapeleka maombi rasmi serikalini na tunaamini kabisa tutafikiriwa kwamba iwe ni siku ambayo sio ya kazi, tarehe hiyo ambayo sisi tutaiomba. Tunaamini tukiwa ni timu yenye mashabiki wengi Tanzania, hili litawezekana, iwe ni sikukuu kabisa nchi nzima, na tunaweza tukaitumia vizuri. Kama mechi zinacheza Dar es Salaam, kwenye mikoa mingine tunaweza kuwa tunafanya shughuli za kijamii siku nzima, na hata wale ndugu zetu tutawakaribisha ili nao watoe mchango kwa jamii. Mwaka uliopita tulitoa lita za damu nyingi sana, watu zaidi ya 5,000 walichangia damu. Simba tumekuwa tukitekeleza Simba Wiki na Simba Day kiutofauti mkubwa sana. Kwa hiyo siku ya Simba Day wanachama wa SEN watakuwa na eneo lao pekee la kukaa. Hizi ni faida pana kabisa. Lakini kingine ni kukutana na wachezaji. Siku moja kabla Simba Day kutakuwa kuna mkutano maalum kati ya SEN members na wachezaji wapya wanaoingia ndani ya Simba. Kingine ni kupata mapunguzo ya bei kwenye mabenki kadha wa kadha. Bima ya maisha itapatikana mabenki ikiwemo NMB, lakini pia na benki nyingine ambazo ni washirika wa SEN. Jingine ni kupata taarifa. Leo hii tuko hapa, tukimaliza mkutano huu mtapata fursa ya kutuliza maswali. Niwaambie tu wazi, yule mwalimu ambaye anasema homa yake inasambaa Tanzania, lakini homa nzuri niseme mimi, homa ya Mgunda, mwalimu mwenyewe yuko hapa. Naomba mwalimu usimame wasalimie. Tunajua kesho tuna mechi muhimu hapa, wachezaji hawawezi kuja hapa, tumuombe mwalimu awakilishe. Tunashukuru sana mwalimu Mgunda kuwepo hapa. Tunaamini kabisa ile homa kwa kupewa jina lako itaisha haraka kabisa na itakuwepo. Asante sana. Lakini kikubwa ninachoweza kusema sasa, kujiunga na SEN ni shilingi ngapi? Ni shilingi 1,500,000 kwa mwaka. Kumbuka faida zile ambazo utazipata we mwenyewe zinafikia hadi shilingi 500,000. Hela inayoenda kwenye utekelezaji wa miradi ni milioni 1. Kwa unaweza kuona kwamba kwenye hela hii ambayo unaipata pia na wewe unafaidika nayo. Lakini jingine, utakuwa na akaunti maalum, na hapa leo hii tunawashukuru sana benki ambayo iko karibu na watu ya NMB, kwani wao leo hii wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba SEN members wa makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania wanapata account kupitia benki ya NMB zilizo bora. Jingine ni kwamba tutawapeni kwanza, hii sio Simba Day, ni sikukuu ya Simba, na tumeshapeleka maombi rasmi serikalini na tunaamini kabisa tutafikiriwa kwamba iwe ni siku ambayo sio ya kazi, tarehe hiyo ambayo sisi tutaiomba. Tunaamini tukiwa ni timu yenye mashabiki wengi Tanzania, hili litawezekana, iwe ni sikukuu kabisa nchi nzima, na tunaweza tukaitumia vizuri. Kama mechi zinacheza Dar es Salaam, kwenye mikoa mingine tunaweza kuwa tunafanya shughuli za kijamii siku nzima, na hata wale ndugu zetu tutawakaribisha ili nao watoe mchango kwa jamii. Mwaka uliopita tulitoa lita za damu nyingi sana, watu zaidi ya 5,000 walichangia damu. Simba tumekuwa tukitekeleza Simba Wiki na Simba Day kiutofauti mkubwa sana. Kwa hiyo siku ya Simba Day wanachama wa SEN watakuwa na eneo lao pekee la kukaa. Hizi ni faida pana kabisa. Lakini kingine ni kukutana na wachezaji. Siku moja kabla Simba Day kutakuwa kuna mkutano maalum kati ya SEN members na wachezaji wapya wanaoingia ndani ya Simba. Kingine ni kupata mapunguzo ya bei kwenye mabenki kadha wa kadha.
Bima ya maisha itapatikana mabenki ikiwemo NMB, lakini pia na benki nyingine ambazo ni washirika wa SEN. Jingine ni kupata taarifa. Leo hii tuko hapa, tukimaliza mkutano huu mtapata fursa ya kutuliza maswali. Niwaambie tu wazi, yule mwalimu ambaye anasema homa yake inasambaa Tanzania, lakini homa nzuri niseme mimi, homa ya Mgunda, mwalimu mwenyewe yuko hapa. Naomba mwalimu usimame wasalimie. Tunajua kesho tuna mechi muhimu hapa, wachezaji hawawezi kuja hapa, tumuombe mwalimu awakilishe. Tunashukuru sana mwalimu Mgunda kuwepo hapa. Tunaamini kabisa ile homa kwa kupewa jina lako itaisha haraka kabisa na itakuwepo. Asante sana. Lakini kikubwa ninachoweza kusema sasa, kujiunga na SEN ni shilingi ngapi? Ni shilingi 1,500,000 kwa mwaka. Kumbuka faida zile ambazo utazipata we mwenyewe zinafikia hadi shilingi 500,000. Hela inayoenda kwenye utekelezaji wa miradi ni 1,000,000. Kwa unaweza kuona kwamba kwenye hela hii ambayo unaipata pia na wewe unafaidika nayo. Lakini jingine, utakuwa na akaunti maalum, na hapa leo hii tunawashukuru sana benki ambayo iko karibu na watu ya NMB, kwani wao leo hii wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba SEN members wa makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania wanapata account kupitia benki ya NMB zilizo bora. Jingine ni kwamba tutawapeni, Simba ni club inayoamini kwenye teknolojia. Mgeni rasmi nilipokuwa naingia tu swali lake la kwanza akaniambia hivi, tumevuka followers milioni 6 kwenye Instagram. Nikamwambia ndiyo mheshimiwa, na sisi namba 2 Afrika kwenye tumevuka milioni 6, kwa sababu Simba ni klabu inayoamini sana kwenye matumizi ya teknolojia na kusonga mbele. Lakini pia hata ambao mko nyumbani, tutaweka link ya kujiunga na SEN kwenye page zetu na kwenye WhatsApp channel ya Simba yenye followers 1,101,140. Wale wanataka kujiunga na SEN, click link hiyo ili na wewe uwe kati ya watu ambao wataacha alama ndani ya klabu ya Simba. Sasa niwaonyeshe maeneo kadhaa ambayo tutafanyia kazi. La kwanza ambalo Ahmed alifanya kazi nzuri sana kulielezea, huu ni uwanja wetu wa Bunju. Niwaeleze wazi, Simba ina hekari 24 zilizopimwa na zina title na zilizozungushiwa ukuta. Unaweza ukaimagine ukuta kuzunguka ekari 24 ni mkubwa wa kiasi gani? Sasa pale mnaona uwanja ambao tunautumia sasa hivi wa nyasi hizi natural pitch, na ile pale ni artificial pitch ambayo muda wake ulishapita, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba uwanja unatengenezwa upya, unawekewa taa ili timu ziweze kucheza hadi usiku muda wote wanaotaka kutrain. Uzuri wake ni nini? Tukiwa tuna mechi za usiku za kimashindano, tunaweza katrain muda ule ule tunaoenda kucheza mechi kwenye uwanja wetu wenyewe. Na hivi ndivyo Simba inavyofanya mambo. Lakini tunaamini tunaweza pia kuweka majukwaa ya kawaida ili Simba Queen Youth wakacheza mechi zao Bunju badala ya kwenda kutumia viwanja vingine vya kukodi. Ahmed alizungumza vizuri sana kwenye eneo hili kwamba tunatumia 250,000 kukodi kiwanja kimoja. Kwa kama ni timu 4 zinakodi viwanja, ni jumla ya 750,000 kwa siku moja. Kwa ukipiga hesabu kwa mwezi ni zaidi ya milioni na ni milioni 1. Sasa kwa milioni 1 mara 30 ina maana unakodi viwanja milioni 30 kwa mwezi. Ndio maana tukaona kwa SEN project ya uwanja iwe ndio project mama ya kwanza kufanyika. Na sisi kama club tukumbuke, tumekuwa ni club ya mfano ambayo aliyenunua uwanja wameshiriki kila mzee Dalali, Waliotengeneza title na kusogeza mbele wameshiriki wakina chairman wetu Rage, wakina Aveva. Kwa kizazi hiki nacho kiende kutekeleza miradi inayobaki kwenye uwanja ule, tunaendelea kuacha alama tukipokezana na vizazi vinavyokuja, ili navyo viseme kuna kizazi cha dhahabu kilipita kilichokuwa kinaangalia mbele sana klabu yetu ya Simba. Na hilo ndio lengo letu, na ndio maana tukasema mradi huu uwe ni mradi mama kwa project za SEN. Tunashukuru mheshimiwa, niseme wazi, tangu tumetoka Dar es Salaam kuzindua ya kwanza hadi sasa hivi tumepata michango mingi sana, na tunaamini Dodoma haitatuangusha pia nayo makao makuu ya nchi. Mradi mwingine ambao tutaufanya ni ujenzi wa hostel. Hii ni phase 2. Tukimaliza uwanja, SEN wataenda kwenye phase 2 ambayo itakuwa ni kujenga hostel. Kwa nini hostel? Kwa mwaka tunatumia zaidi ya milioni 600 kukodi hostel na malazi ya timu zetu. Kwa wajenzi, ukitumia force account milioni 600 inakusimamishia hostel nzuri sana kwa vijana. Majengo tunayotumia yanakosa vitu vingi sana kwa vijana wetu. Kwa mfano, sasa hivi tuna vijana 60 wa under 20 na under 17. Majengo yale hayana vitu kama conference rooms, kwa sababu wale ndio ukae nao ni watoto wanahitaji psychologist kuwasaidia kwenye kuwajenga kimawazo, kunahitaji vyumba. Kwa umri ule inahitajika, na tunataka tuwe tunawafanyia some educational trainings. Tunahitaji vyumba vidogo vya kuwafanyia training kama hizo. Kwa kuwa tunalenga kujenga timu nzuri za vijana, ni muhimu sana sisi wenyewe kujenga structure zetu zinazo meet demand. Eneo jingine ambalo tukaeleza kwa nini ni muhimu kujenga, tuchukulie eneo kama la recovery ya wachezaji. Recovery ni baada ya mechi, namna kufanya utimamu wa mwili wa wachezaji uendelee kuwa mzuri. Kunahitaji kuwa na sehemu ya kuogelea au sehemu ya kuingia kwenye barafu. Sasa wachezaji wengi wakianza kuingia kwenye barafu, kukaa ndani ya barafu wakiwa mtu mzima, inakuwa ni shughuli kweli kweli, unapata kazi ngumu. Lakini wakianza kuzoea toka wakiwa wadogo, inakuwa ni rahisi sana na utimamu wao wa mwili unakuwa ni bora sana. Mimi ni shukuru kwa sababu mgeni rasmi kwa kweli ametuheshimisha sana, lakini ana shughuli nyingi na kwa kweli tushukuru kwa uwepo wake. Nisichukue muda mrefu. Hiyo ndio ilikuwa brief ya SEN, lakini brief hii pia tutaiweka kwenye WhatsApp channel ya Simba. Yoyote ambaye atataka kuiona, kuipata, kuisoma vizuri, sisi ni klabu inayoamini kwenye uwazi, ataingia na ataiona, na tuko tayari pia kupata maoni namna gani SEN itakuwa bora zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi aliyetuzindulia SEN Dar es Salaam ni waziri wa michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Yeye alituchallenge kwamba tutafute, tutengeneze layer ya pili kutoka milioni 1.5, tufikirie kuwa na kiwango kingine tofauti kulingana na uwezo wa watu. Tunalifanyia kazi kwa sababu sisi ni klabu tunaosikiliza. Nawashukuru sana, na pamoja tutaleta mafanikio na kujenga Simba yetu na kuacha alama milele. Asante sana.